Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya uhalifu wa kifedha. Matukio matatu, mafunzo matatu, bilioni 900 za Kitanzania. Na hii ni sehemu ya pili. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Yaani kwamba muamala wowote wa benki kuu unapofanyika, muda huo huo moja kwa moja unakuwa printed kwenye hard copy na hizi mashine. Kwa hiyo muda wote hizi mashine ziko on zikichapa karatasi. Sasa kwenye sehemu ya kwanza baada ya utangulizi nikadokeza vitu vitatu. Wachina wanne ambao walifungua akaunti za benki kwenye mojawapo ya tawi la benki RCBC jijini Manila nchini Ufilipino, kwa maelekezo ya mmiliki wa kasino maarufu jijini hapo. Na kisha watu hao wakaweka $500 kwenye kila akaunti na kuziacha bila kufanya chochote kwenye akaunti zao kwa muda wa miezi takribani 8. Pia tukagusia kuhusu ujumbe wa barua pepe ambao moja ya waajiriwa wa Benki Kuu ya Bangladesh aliupokea kupitia kompyuta yake ya kazi. Kisha nikaeleza kuhusu printers ambazo zinapatikana kwenye section iliyo restricted ya jengo la Benki Kuu ya Bangladesh, ambayo pia idara ya accounts and budgeting inapatikana. Kwamba printer hizi huwa zinachapa taarifa za miamala ya Benki Kuu in real time muda wote usiku na mchana. Sasa basi tuendelee. Liko jambo moja lingine muhimu pia kulifahamu. Nitajitahidi kulieleza swala hili kwa kadri ambavyo nalielewa. Wahasibu wanaweza kutudadavulia vizuri zaidi kuhusu swala hili. Kwamba karibu kila benki kuu duniani, sio zote lakini majority benki kuu, wana accounts kwenye Federal Reserve ya Marekani. Kuna sababu kadhaa kwa nini benki kuu za nchi mbalimbali na mashirika ya fedha wanakuwa na akaunti kwenye benki kuu ya Marekani. Kwa mfano, central banks nyingi wana deposit za dhahabu kwa ajili ya kurekebisha mlinganyo wa mfumuko wa sarafu yake. Lakini pia central banks wanakuwa na accounts kwa Federal Reserve ya Marekani kwa ajili ya kufanya ulipaji mkubwa kimataifa, yani international settlements, pamoja na kufanya kitu kinaitwa correspondent banking. Yani namna ya banking ambapo benki moja, yani correspondent, inahifadhi deposits na kufanya miamala ya huduma za kibenki kwa benki nyingine, respondent. Sasa siku ya Alhamis tarehe 4 mwaka 2016, muda wa kukaribia kuisha kwa siku ya kazi pale benki kuu ya Bangladesh, kuna tatizo dogo lilitokea kwenye zile printers ambazo nilizisema ziko kwenye section ya jengo ambako kuna idara ya accounts and budgeting. Ilionekana kana kwamba printers zilikuwa zina jam kwa kutotoa karatasi za taarifa za miamala kwenye mtiririko sahihi na kwa kuzingatia muda. Nilisema hapo awali kwamba mashine zilikuwa zinachapa miamala in real time. Yaani muda huo huo muamala ukifanyika basi huku karatasi inachapwa automatically sekunde hiyo hiyo. Sasa mushkeli ambayo ilikuwa imetokea ni kwamba mashine zilikuwa zinachapa lakini hazikuwa zikichapa kwa kurandana na muda ambao miamala ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo mafundi wa mifumo na vitu vya elektroniki wa benki kuu wakajaribu kuzirekebisha hizo mashine kwa masaa kadhaa bila mafanikio. Hii ilikuwa ni siku ya Alhamis. Na kama ambavyo nilisema pale Bangladesh siku ya Ijumaa ilikuwa si siku ya kazi. Hawa mafundi wa benki kuu baada ya kuhangaika kwa masaa mengine kadhaa, hatimaye wakafanikiwa kuzirekebisha mashine mbili kati ya zile tano ambazo zilionekana kuleta mushkeli. Baada ya kurekebisha mashine hizi mbili, hawa mafundi mitambo wakahamishia mzigo wote wa kazi wa mashine tano kwenda kwenye zile mashine mbili ambazo walikuwa wamefanikiwa kuzitengeneza. Yani kwamba zile printers tano kila moja ilikuwa inachapa miamala mahususi. Kwa mfano printer moja inachapa miamala toka commercial banks, printer nyingine inachapa miamala ya serikali. Printer nyingine inachapa financial statements ambazo si miamala moja kwa moja. Printer nyingine inachapa miamala ya kimataifa na kadhalika. Huu ni mfano tu.
Muhimu kuelewa ni kwamba kila printer moja ilikuwa inachapa aina fulani mahususi ya miamala. Kwa hiyo baada ya mafundi kufanikiwa kurekebisha mashine mbili kati ya hizo tano, wakabadili namna ya uchapaji kwamba mashine hizi mbili zilizorekebishwa ndizo zifanye kazi ya mashine nyingine zote tano. Walifanya hivi kwa kuwa hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamis, maana yake kesho yake Ijumaa na Jumamosi si siku za kazi. Kwa hiyo kwa kawaida siku hizo ambazo si siku za kazi, japo mashine hizo huwa zinaachwa zikiwa on, lakini kuna kuaga hakuna miamala mingi inayochapwa. Wakaonelea kwamba waache mashine hizo mbili zifanye kazi za mashine zote tano. Halafu wakirejea kazini Jumapili wachambue kila nakala iliyochapwa, iwekwe kwenye kundi lake stahili kama ambavyo ingechapwa kama siku zingine. Na kisha wamalizie kazi ya kurekebisha mashine hizo. Kwa hiyo mzigo wa kazi wa mashine tano ukawekwa kwenye mashine mbili. Muda wa kazi ukaisha. Ofisi zikafungwa. Watu wakarejea majumbani kwa ajili ya mapumziko ya mwisho wa wiki. Hili lilikuwa ni kosa la pili ambalo walikuwa wanalifanya. Kosa la kwanza lilikuwa yule kijana mwajiriwa wa Benki Kuu aliyefungua ujumbe wa barua pepe kutoka kampuni ya Yelin Construction siku kadhaa zilizopita. Kosa la pili lilikuwa ni hivi walivyohamisha mzigo wa kuchapa wa mashine tano kwenda kwenye mashine mbili. Jambo ambalo walikuwa hawajui ni kwamba vijana wahalifu wa mtandaoni wanaoitwa Lazarus walikuwa wameweka mfumo wote wa tehama wa Benki Kuu mikononi mwao. Mfumo wa kompyuta ambao walikuwa wametumia kuingia kwenye system ya Benki Kuu ya Bangladesh ulikuwa kwenye namna kwamba upo lakini huwezi kuona uwepo wake. Lakini pia papo hapo vijana hawa wa Lazarus hawakuwa wakifanya chochote kwenye system ya Benki Kuu. Hawakuwa wakiiba fedha wala kufanya chochote kile. Ni kana kwamba kwa muda wa wiki nzima walikuwa wanatazama tu vile ambavyo hii Benki Kuu wanafanya shughuli zao. Na pigo lao la kwanza lilikuwa ni hizi mashine za kuchapa nakala za miamala. Yaani hawakutaka kutumia mwanya huo labda kuvamia kaunti za Benki Kuu na kukomba fedha, hapana. Lazarus walitengeneza glitch kwenye mashine za kuchapa nakala za miamala. Hii ilikuwa na maana kubwa sana. Ubaya zaidi, mafundi mitambo wa Benki Kuu hawakushtukia kwamba zile printers, lile tatizo lililonazo limetokana na mkono wa mtu. Bali waliliona kama tatizo la kawaida tu la kimitambo. Usiku kaingia. Mapumziko ya mwisho wa wiki yakaanza. Lakini kama ambavyo nilieleza mwanzoni, fasiri ya mwisho wa wiki kwa nchi za Kiislamu iko tofauti na nchi nyingine duniani. Kwa hiyo wakati pale Bangladesh ile jioni ya Alhamis wanaingia kwenye mapumziko, nchi nyingine bado wako kwenye siku za katikati ya wiki. Yaani bado wako kazini. Alhamis ikapita, Ijumaa ikapita. Jumamosi ikapita, Jumapili wakarejea kazini. Siku hii ambayo wafanyakazi wa Benki Kuu ya Bangladesh waliporejea kazini walikutana na kitu cha ajabu ambacho hawakukitegemea. Mashine zote tano siku ya Alhamisi zilikuwa zifanyi kazi sawa sawa. Wakafanikiwa kurekebisha mbili, na baada ya kurekebisha mashine hizo mbili, mzigo wa kazi wa mashine zile nyingine tatu ambazo haikuwezekana kurekebishwa kwa siku ile ukahamishwa kwenye mashine hizi mbili. Lakini waliporejea walikuta mashine zote tano hazifanyi kazi. Zote zimezimika kabisa. Yaani hata zile mbili ambazo waliziacha zikifanya kazi nazo hazikuwa zinafanya kazi. Hili lilikuwa ni suala la hatari sana, na ukizingatia kwamba kwa siku mbili hawakuwa kazini. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa taarifa kuwa printed in real time, sababu kuna vitu vinapaswa kuwa verified manual. Kuna taarifa zinapaswa kuhifadhiwa. Kuna miamala inapaswa kufuatiliwa na mtiririko mzima wa shughuli za benki unapaswa kuwa monitored masaa yote. Kwa hivyo kwa haraka sana ilibidi mafundi waitwe tena kujaribu tena kuzirekebisha mashine hizi. Walihangaika kwa takriban masaa 4 ndipo akafanikiwa kuzirekebisha mashine hizi. Na uzuri safari hii wakarekebisha mashine zote tano. Baada ya kuzirekebisha, jambo lingine la ajabu likatokea. Mashine zilikuwa zinachapa karatasi lakini zilikuwa zinachapa kwa namna ya ajabu sana.
Kwanza ukumbuke kwamba baada ya kurekebishwa maana yake ni kwamba zitakuwa zinachapa ile backlog. Yaani nakala za siku mbili zilizopita ambazo zilikuwa hazichapwi kabla ya kuanza kuchapa nakala mpya. Sababu kwa siku zile mbili ambazo zilikuwa zifanyi kazi kwenye system, tayari kuna kuwa na taarifa ziko queued zikisubiri kuchapwa. Mashine hizi zilipoanza kuchapa karatasi zilikuwa zinachapa kwenye namna kwamba zinachapa nakala zake husika, na halafu ikimaliza kuchapa nakala zake husika inachapa nakala ambazo zilipaswa kuchapwa na mashine nyingine. Maana yake ni kwamba nakala zilikuwa zinachapwa kwenye mvurugano mkubwa sana. Wale mafundi wakahisi kwamba mkanganyiko huu umetokana na siku ile ya Alhamis walipohamisha mzigo wa kazi wa mashine zote kwenda kwenye mashine mbili. Labda pengine walipofanya vile imeleta glitch na kuchanganya system, ndio maana sasa mashine zote zinachapa nakala za mashine nyingine. Kwa hiyo wakajikuta wana kazi mbili za kufanya. Kwanza ni kurekebisha tena mashine, lakini pia kuchambua karatasi moja moja. Kuona miamala ipi imejirudia rudia kuchapwa na kisha kufanya sorting, wajue muamala upi uende wapi. Ilikuwa ni kazi kubwa kweli kweli. Muda wote huu bado walikuwa hawajishtukia kwamba kuna mkono wa mtu ulikuwa unahusika. Waliona ni tatizo la kawaida tu sababu hakukuwa na damage yoyote kwenye system yao wala akaunti zao za fedha. Lilikuwa ni tatizo dogo tu la printers. Wakiwa wanaendelea kuchambua hizi nakala, mojawapo wa mabosi wa benki kuu akiwa anapitia barua pepe yake ya ofisi, akakutana na moja barua pepe ambayo ilimpa mshtuko mkubwa. Barua pepe hii ilikuwa imetumwa kutoka Federal Reserve ya Marekani. Barua pepe hii ilisema kwamba mojawapo ya payment orders za benki kuu ya Bangladesh walitaka Federal Reserve ya Marekani, ambapo benki kuu ya Bangladesh wana akaunti, wailipe kiasi cha dola milioni 33 kampuni inayoitwa Jupiter Sailors iliyoko nchini Vietnam. Na ikaendelea kusema kwamba muamala huo umekuwa flagged sababu wanaangalia uwezekano kama kampuni hiyo ya Jupiter Sailors ina uhusiano na kampuni inayoitwa Jupiter Seaways Shipping ambayo imewekewa vikwazo vya kiuchumi na Marekani. Bosi huyu wa benki kuu ya Bangladesh alishtuka sababu ni jambo ambalo haliwezekani kwa serikali ya Bangladesh kufanya malipo kwenda kampuni ambayo inahisiwa kwamba ina mfungamano na kampuni iliyowekewa vikwazo na Marekani. Kwa sababu abadan haiwezekani Bangladesh kwenda kinyume na Marekani. Bangladesh ni mshirika wa karibu sana na Marekani kwenye ukanda wa South Asia. Nchi ya Bangladesh ndio ally namba moja wa Marekani. Ikabidi huyo bosi awasiliane na wenzake kuwauliza kama kuna mtu ameidhinisha muamala kwenda kampuni inaitwa Jupiter Sailors. Wenzake wote wakamjibu hakuna mtu ambaye ameidhinisha muamala wenye jina hilo. Akahisi kabisa kwamba kuna ujanja utakuwa umefanyika. Lakini akapata uweni sababu kama barua pepe ilivyosema, fedha hizo hazijalipwa bado toka kwenye akaunti yao iliyoko Federal Reserve. Kwamba muamala huo kwanza unafanywa review. Kwa hiyo mabosi hawa wa benki kuu wakadhani kwamba hilo halitakuwa na tatizo, kwa sababu watatuma stop payment order kwenda Federal Reserve ya Marekani. Na muamala huo utasitishwa kabisa mpaka walifahamu ni nani hapo benki kuu ameidhinisha muamala huo. Ni kama vile wamekwepa risasi, si ndivyo? Hapana. Kuna jambo kubwa zaidi walikuwa hawajalingamua, na hata huu muamala kuwa flagged ilikuwa ni makusudi kabisa imefanywa na Lazarus ili kufanikisha lengo kuu. Wajua kudukua benki kuu ni swala moja. Kufanikisha kuchomoa mpunga ni swala lingine. Siku hizi kila kitu kiko automated. Unaweza kudukua na kuhamisha fedha kutoka akaunti fulani kuja akaunti yako halafu ndani ya dakika 2 ikashtukiwa na kurejeshwa au ikapigwa pini usiweze kuitoa. Ndiyo maana nasema kudukua benki ni swala moja, baada ya hapo unahitaji kuwa creative kweli kweli. Wakumbuka nilisema wahitaji manipulations and misdirections. Watie mchanga wa macho wabakie wanakimbiza upepo huku wewe unaokota maembe. Ndicho hiki vijana wa Lazarus walichokuwa nakifanya. Sasa benki kuu ya Bangladesh Wakaanza utaratibu wa kuwasiliana na Federal Reserve kutaka kuwapa taarifa ya kusitisha kabisa muamala huo kwenda Jupiter Sailors. Ubaya ni kwamba siku hiyo ilikuwa ni Jumapili. Ingawa wao walikuwa kazini kutokana na utaratibu wa nchi yao ya Kiislamu. Lakini nchi nyingi duniani ikiwemo Marekani walikuwa kwenye mapumziko ya mwisho wa wiki. Kwa hiyo wakajibu barua pepe ya Federal Reserve kuwaeleza kwamba muamala huo usitishwe kabisa. Lakini walifahamu kwamba barua pepe hiyo haitosomwa kwa siku hiyo mpaka siku ya Jumatatu. Uzuri ni kwamba kama ambavyo barua pepe ya Federal Reserve ilikuwa inaeleza kwamba muamala ulikuwa bado haujatumwa kwa sababu unafanyiwa review. Kwa hiyo wasiwasi wao haukuwa mkubwa sana. Lakini kama ambavyo nimesema, huu ulikuwa ni mtego uliofanywa makusudi na wadukuzi. Sasa turudi nyuma kidogo mpaka siku ile ya Alhamisi ambapo kwa mara ya kwanza printers ziliharibika pale benki kuu na kisha wakafanikiwa kurekebisha printers mbili tu kati ya zote tano. Nilisema kwamba kuharibika kwa printer zile ilikuwa ni kazi ya wadukuzi ambao walikuwa kwenye system ya tehama ya benki kuu kwa wiki nzima pasipo kugundulika, na walikorofisha zile printer kwa lengo maalum. Ni kwamba naamini wengi wetu twafahamu kuhusu SWIFT, mfumo wa utumaji hela benki kimataifa. Labda kuweka sahihi zaidi, mfumo wa SWIFT wenyewe hautumi fedha bali unatumika kuwezesha mabenki kimataifa kuwasiliana kwa njia salama zaidi kuhusu miamala inayotumwa na kupokelewa. Ndiyo kusema kwamba SWIFT kwa ujumla wake ni kama mfumo salama wa kuwezesha mabenki kuwasiliana kuhusu miamala ya fedha. Sasa kule mwanzo nikasema kwamba baada ya yule mfanyakazi wa benki kuu ya Bangladesh kufungua ujumbe wa barua pepe, bila kujua alikuwa ameruhusu kirusi cha kielektroniki kupandikizwa kwenye mfumo wetu wa tehama wa benki kuu. Kuna sababu kwa nini kwa wiki nzima hawakufanya chochote japo tayari walikuwa wana access na mfumo wa tehama wa benki nzima. Kwa muda wa wiki nzima hii wadukuzi hawa walikuwa wanakusanya login details za Swift terminal ya hii benki kuu. Yani kwamba wadukuzi hawa kwa muda wa wiki nzima walikuwa wanaangalia namna ambavyo wafanyakazi wa benki kuu taarifa wanazoingiza ili kuaccess terminal ya Swift ya benki kuu. Kwa maana ya kwamba ukiwa na access na Swift terminal ya benki yoyote, unaweza kutuma authentic Swift message na hivyo kupokea malipo kama muamala halali. Mfumo wa Swift ni moja kati ya mifumo salama zaidi. Ndiyo maana si mara nyingi unaweza kusikia mtu ameidukua benki, bali wadukuzi mara zote wanadukua taarifa binafsi za mteja na kisha kumuibia hela zake kutoka kwenye akaunti yake, na si kuidukua benki uhamishe fedha. Lakini licha ya usalama wa hali ya juu ambapo mfumo wa Swift uko nao, kama mtu akiweza kupata login details na kuweza kujua namna kugenerate authentication keys kwenye mfumo wako, basi anakuwa ameiweka benki yako kiganjani. Kama haujaelewa vyema hapo, basi rudia tena kunisikiliza. Hii ilikuwa ni ile siku ya Alhamisi ambayo ndio siku ya mwisho ya kazi kwenye wiki kwa nchi ya Bangladesh. Kwa hiyo baada ya maharamia hawa kukusanya hizo login details za benki kuu kwa muda wa wiki nzima, hatimaye usiku wa Alhamisi wakaingia kazini. Usiku huo wa Alhamis, wakalogin kwenye terminal ya Swift ya benki kuu na kisha wakatuma payment orders 35 kwenda Federal Reserve ya Marekani, ambako benki kuu ya Bangladesh wana akaunti. Kwa lugha nyepesi, hizi jumbe za Swift zinakuwa kama vile kwa mfano, benki X inakuhitaji ulipe kiasi cha dola A kutoka akaunti namba B kwenda benki Y kwenye akaunti namba dash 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 dash. Huu ni mfano wa lugha nyepesi. Jumbe hizi zinakuwa kwenye mfumo standardized wa kibenki ukiambatana na authentication keys kuthibitisha uhalali wa hiyo order. Kwa hiyo wale maharamia walipotuma hizo orders kwenda Federal Reserve zilikuwa ni order halali kwa 100%. Kwa namna ambavyo zingeonekana huko Marekani zikipokelewa. Oda hizi 35 zote kwa ujumla wake zilikuwa na thamani ya kiasi cha dola milioni 950 za Kimarekani. Oda zikapokelewa Federal Reserve ya Marekani. Japokuwa ilikuwa inashangaza kwa benki kuu ya Bangladesh, Benki kuu ya nchi maskini kutaka kufanya malipo ya kiwango kikubwa hivi kwa siku moja. Lakini kwa kuwa hizi oda zilikuwa na authentication keys, hivyo Federal Reserve hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya malipo kama namna ambavyo walikuwa wanatakiwa. Ubaya zaidi, Federal Reserve wasingeweza kuwasiliana na benki kuu ya Bangladesh kwa siku hiyo, kwa sababu kule Bangladesh si siku ya kazi. Kwa hiyo walikuwa ni lazima wafanye hayo malipo. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza muhimu kwa hawa wadukuzi. Hatua ya pili je? Miamala hii 35 ya kiwango kikubwa namna hii cha pesa, walikuwa wanataka iende wapi? Na namna gani huko inakoenda haitatiliwa shaka. Lakini pia namna gani watazichukua hizi fedha. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.